Kitabu cha Amosi sura ile ya 3 aya ya 7 tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Siku zote huwa nasema nabii wa kwanza mkubwa wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unayejitabiria, wewe ndio unayejitamkia, wewe ndio unatoa unabii kwa ajili ya maisha yako. Na Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watu wake siri zake. Mungu hataacha kukufunulia yaliyo mbele yako. Fungua masikio yako vizuri na moyo wako vizuri, ili asemapo upate kusikia. Hataacha kukuonya kukiwa na hatari mbele yako. Mungu hataacha kukupa taarifa za mambo yajayo mbele yako. Mungu hataacha kukuandaa, kukupa hekima kwa ajili ya mambo yaliyoko mbele yako, ili siku zote ubaki kuwa mshindi, uvuke vikwazo, ushinde vita, na neema ya Mungu izidi kuwa juu yako, kama ambavyo anaahidi katika kitabu cha Amosi sura ya 3 aya ya 7 ya kwamba hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Nawe ujue katika maisha yako atasema nawe kwa ajili ya mambo yajayo. Atasema nawe kwa ajili ya vitu ambavyo vitatokea mbele yako. Kwa hiyo utege sikio lako, ufuate ishara na alama za Mungu anapokuambia kwa ajili ya mambo yajayo, ili usipate kuyapoteza. Mara nyingi sana Mungu atatokea tu kutuonya kwa habari ya yaliyoko mbele. Mungu atatokea tu kutuangaliza kwa habari ya yaliyoko mbele, lakini mara nyingi huwa hatusikilizi kwa sababu kelele zinazopiga kwenye masikio yetu ni nyingi sana. Nyingine zinatoka kwenye tamaa zetu wenyewe, nyingine ni kelele za nje ya mioyo yetu zinatafuta kutupoteza, wakati Mungu anasema nasi kwa ajili ya kesho yetu, sisi tupate kusikiliza vitu vingine. Mungu akusaidie uwe na utulivu ndani yako, ili anapokushirikisha habari za mambo yajayo, basi neema yake iwe imekufunika na upate kusikia na kuelewa. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema na baraka kubwa hii. Asante kwa ajili ya ahadi yako ya kwamba hutafanya neno lolote lile bila kutushirikisha kwenye maisha yetu. Fadhili zako ziwe pamoja nasi, neema yako iwe juu yetu. Ukatusaidie e Bwana, ukalete ufunuo wa mambo yajayo ndani yetu, nasi tuwe na utulivu wa kuweza kupokea na kusikia. Mwangalie mtumishi wako huyu Bwana, neema yako iwe pamoja naye, ukamfadhili kwa uwezo wako na nguvu ya kwako, ukamfunike kwa damu yako, wingu lako liwe pamoja naye, usimwache popote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze na uwe na wakati mwema.